Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, huku Afrika ya Kati ni saa 11 asubuhi. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya AMKA na BBC ukiwa nami Caro Robi. Tulionayo katika AMKA na BBC hii leo: Rais wa Urusi VladmirPutin ameagiza majeshi yake kuingia mashariki mwa Ukraine baada ya kutia saini sheria ya kutambua uhuru wa majimbo mawili ya Ukraine yanayodhibitiwa na waasi wanaotaka kujitenga kwa eneo hilo. Nigeria ni mojawapo ya nchi zilizo na idadi kubwa ya vifo vya watoto wanaofariki kabla ya kufikisha umri wa miaka 5 kwa kukosa chanjo za kimsingi. Juhudi zinaelekezwa sasa kukabiliana na tatizo hilo.
Kitu ambacho ninakitamani kitokee katika maisha yangu ni kuwa kiongozi ambaye ninaweza kusimama na kutetea maslahi ya wananchi kwa ujumla na kuisaidia serikali ili tuweze kupata maendeleo ya taifa letu.
Utasikia pia simulizi la Maimuna Said mwenye umri wa miaka 26 aliye na azma ya kuwa kiongozi kwa kujitosa katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi nchini Tanzania.
Kila kukicha mambo yanazidi kuwa hali si hali. Tufanye nini watu kama sisi?
Sasa hivi imekuwa mzigo, kwa sababu ukiangalia kwa mfano unga, sasa hii unga paketi moja unapata 2 kgs imepanda mpaka 124.
Wakenya walalamikia kuongezeka kwa gharama za bidhaa muhimu wakiitaka serikali kuchukua hatua kudhibiti makali ya mfumuko wa bei. Ndilo gumzo letu leo asubuhi. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Caro. Ripoti ya mashuhuda kutoka jimbo la Donetsk, mojawapo ya majimbo mawili yaliyojitenga mashariki mwa Ukraine, zinasema kwamba misafara ya magari ya kijeshi ya kivita imeonekana ikiingia katika mji mkuu wa Kiev. Taarifa hizo zinakuja muda mchache tu baada ya rais wa Urusi VladmirPutin kutia saini amri ya kutambua uhuru wa majimbo ya Donetsk na Luhansk ambazo zinadhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi. Sam Batenzi ana maelezo zaidi.
Amri hiyo imesema kwamba wanajeshi wa Urusi watafanya kile ilichokiita kazi za kulinda amani katika maeneo hayo. Putin ameeleza serikali ya Ukraine mjini Kiev kama utawala wa kibaraka unaodhibitiwa na mataifa ya kigeni na kuongeza kuwa vituo vya mafunzo vya NATO magharibi mwa Ukraine ni kambi za kijeshi za magharibi. Hata hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani hali hiyo kuwa ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Uingereza imesema inashirikiana na Umoja wa Ulaya kuratibu vikwazo dhidi ya Urusi.
Ripoti kutoka Burkina Faso zinasema mlipuko katika mgodi wa dhahabu umeua takriban watu 55. Wafanyakazi wa hospitali na maafisa wa eneo hilo wanasema hifadhi ya baruti ililipuka katika eneo la kuchimba dhahabu huko Gombogambiro, kusini magharibi mwa taifa hilo. Mamlaka ya wilaya ya Poni ambapo mlipuko huo ulitokea wameanzisha uchunguzi kuhusu mlipuko huo ambapo takriban watu 50 wakiwemo wanawake na watoto wamejeruhiwa. Ajali kama hizo hutokea mara kwa mara katika shughuli za uchimbaji madini ambazo hazijaidhinishwa katika baadhi za nchi Afrika, huku udhibiti wa usalama mara nyingi ukiwa duni au haupo kabisa. Mahakama ya kikatiba nchini Colombia imepiga marufuku utoaji wa mimba katika wiki ya 24 za kwanza za ujauzito. Majaji watano kati ya 9 wa mahakama hiyo walipiga kura kuunga mkono pendekezo hilo. Utoaji wa mimba nchini Colombia inaruhusiwa katika kesi za ubakaji ikiwa maisha ya mama yapo hatarini au ikiwa mtoto aliyepo tumboni ana matatizo makubwa ya kiafya. Wanaharakati ambao wamekuwa wakiendesha kampeni kubwa ya kuleta mabadiliko kuhusu suala hilo wameridhika na uamuzi wa mahakama. Na wabunge wa bunge linaloongozwa na jeshi nchini Mali wamepiga kura kwa kauli moja kuruhusu jeshi kutawala nchi hiyo kwa miaka 5 kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika miezi 18 iliyopita. Awali jeshi liliahidi kufanya uchaguzi mapema, lakini mwezi Disemba uchaguzi huo haukufanyika kama ilivyopangwa. Hatua hiyo ilisababisha taifa hilo kuwekewa vikwazo vya kibiashara na Jumuiya ya Uchumi wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Na wiki iliyopita Ufaransa ilitangaza kuwa inawaondoa wanajeshi wake waliotumwa nchini humo kupambana na makundi yenye misimamo mikali. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Karibu tena msikilizaji, matangazo ya AMKA na BBC yanasikika kupitia FM redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu, lakini vilevile yanapatikana moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi. Tunaanza na mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambako rais wa Urusi VladmirPutin ameagiza majeshi yake kuingia mashariki mwa Ukraine baada ya kutia saini sheria ya kutambua uhuru wa majimbo mawili ya Ukraine yanayodhibitiwa na waasi wanaotaka kujitenga kwa eneo hilo. Katika hotuba kwa taifa, Rais Putin amesema majimbo ya Donetsk na Luhansk kihistoria yalikuwa sehemu ya himaya ya Urusi na kuitaja serikali ya Ukraine kama uongozi unaotawaliwa na dola za kigeni. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amelaani hatua hiyo ya Urusi na kusema ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa, huku Marekani ambayo imetangaza vikwazo ikiwaondoa wanadiplomasia wake nchini Ukraine na kuwapeleka Poland kwa kuhofia usalama wao. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Akizungumza katika hotuba iliyodumu kwa saa moja kupitia televisheni ya kitaifa nchini Urusi, Rais VladmirPutin aliitisha kusitishwa kwa kile alichokitaja kama uchokozi kutoka upande wa Ukraine, huku akisisitiza kuwa serikali ya Ukraine itakuwa ndiyo itawajibikia endapo kutakuwa na kuendelea kwa umwagikaji wa damu.
От тех, кто захватил и удерживает власть в Киеве, прекратить боевые действия.
Na kutoka kwa wale ambao wamenasa na kushikilia madaraka huko Kiev, tunadai kusitishwa mara moja kwa uhasama.
В противном случае вся ответственность за возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима.
Vinginevyo wajibu wote kwa ajili ya kuendelea uwezekano wa umwagaji damu itakuwa kabisa juu ya dhamira ya utawala wa chama cha serikali ya Ukraine.
За возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима.
Wakati wa kutangaza maamuzi yaliyofanywa leo, nina imani na uungwaji mkono kutoka kwa raia wa Urusi na vikosi vyote vya wazalendo vya nchi.
Объявляя о принятых сегодня решениях правящего на территории Украины, объявляя уверенной поддержке граждан России, всех патриотических сил страны.
Hotuba yake pia ilikosoa sana NATO na nchi za Magharibi. Bwana Putin alisema vituo vya mafunzo vya NATO nchini Ukraine ni sawa na kambi za kijeshi za muungano huo. Aidha, Putin ametambua uhuru wa maeneo mawili yaliyojitenga ya Ukraine yanayodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga, wanaoungwa mkono na Urusi.
Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Ninaona kuwa ni muhimu kuchukua uamuzi ambao umekawia kuchukuliwa wa muda mrefu kutambua mara moja uhuru na uhuru wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Jamhuri ya Watu wa Luhansk.
Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать, а затем и прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договор о дружбе и взаимопомощи соединения страны.
Ninaomba shirikisho la bunge la Urusi liunge mkono uamuzi huu na kisha kuridhia mkataba wa urafiki wa usaidizi wa pamoja katika kuunganisha jamhuri hizo mbili. Hati hizi zitatayarishwa na kutiwa saini katika siku za usoni.
Два эти документа будут подготовлены и подписаны в самое ближайшее время.
Hotuba yake pia ilikosoa sana nchi za Magharibi. Matamshi yake Bwana Putin yameibua hisia mseto kutoka kwa viongozi duniani katika kushutumu kimataifa tangazo la VladmirPutin. Kando na waziri mkuu wa Uingereza, ikulu ya White House ilisema Rais Biden atatoa amri ya kuwawekea vikwazo watu wanaofanya kazi katika maeneo yaliyojitenga ya Ukraine. Hatua hiyo ya Urusi ilielezwa kuwa ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Tangazo hilo vilevile linaweza kuibua mvutano na nchi za Magharibi kwa kiasi kikubwa.
Naam, ni ripoti yake Ann Ngugi, na kama ulivyosikia kwenye ripoti hiyo kwamba Urusi imetangaza itatuma majeshi yake kwenda mashariki mwa Ukraine katika majimbo mawili ambayo imetangaza kwamba ni himaya yake. Na sasa naungana mubashara na mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage ambaye amekuwa akifuatilia kwa kina swala hili akiwa Dar es Salaam. Habari ya asubuhi Kaijage.
Njema kabisa Karo.
Naam, pengine ni kipi tunachokifahamu kuhusu yanayojiri hivi punde?
Baada ya tangazo la Rais Vladmir Putin ni kwamba rais wa Ukraine Zelensky amesema hawatatishwa na hatua ya Urusi, na Marekani imetangaza itaiwekea Urusi vikwazo vipya. Tunafahamu pia kwamba Uingereza imeitisha kikao cha dharura cha kamati ya usalama ambayo mwenyekiti wake ni Waziri Mkuu Boris Johnson, na Umoja wa Mataifa pia umeitisha kikao cha dharura. Mashirika kadhaa ya ndege yamesitisha safari Ukraine, na nchi kadhaa zimelaani hatua ya Urusi kutambua majimbo hayo ya Ukraine. Kwa hiyo ni hali ambayo imeongeza mvutano na hali ya wasiwasi kwamba pengine vita vinaweza vikaripuka, japo vimekuwa kauli nyingi kwamba kuzuia vita visitokee.
Naam, pengine hatua hizi mpya za Urusi sasa zinaashiria nini hasa?
Zimeongeza hali ya wasiwasi kusema ukweli, na tunafahamu dhamira ya Urusi kwamba ni kuizuia Ukraine kujiunga moja kwa moja na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO. Lakini Ukraine nasema yenyewe inayo haki na inayo uhuru kamili wa kuweza kujiunga kama dola huru, kujiunga na NATO, na inaiona kama ni mwiba mkali ambao upo jirani na unaweza ukailetea shida za kiusalama kwa sababu ya misingi ya NATO, kwamba ikiwa baadaye utaishambulia Ukraine ambayo ni mwanachama wa NATO, kama itakuwa mwanachama kamili, basi maana yake ni kwamba unakuwa umeshambulia NATO nzima na unaweza ukakumbana na mkono mkali wenye nguvu wa nchi za Magharibi ikiwemo Marekani na Uingereza.
Naam, ni kushukuru sana Florian Kaijage, mhariri wa Amka na BBC hapo akituelezea mengine zaidi ambayo tunafahamu kuhusiana na mzozo kati ya Urusi na Ukraine, ikikumbukwa kwamba rais wa Urusi VladmirPutin ametangaza kwamba anatuma majeshi mashariki mwa Ukraine baada ya kutia saini sheria ya kutambua majimbo mawili Donetsk na Luhansk kuwa majimbo ambayo sasa ni chini ya himaya ya Urusi, jambo ambalo limelaaniwa vikali na jumuiya ya kimataifa bila shaka. Tukisonga mbele, uthubutu na kupigania ndoto yake ndivyo vimekuwa vikimwongoza Maimuna Said mwenye umri wa miaka 26 kujitosa katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi nchini Tanzania. Hivi karibuni jina lake liligonga vichwa vya habari alipojitosa kugombea nafasi ya uspika wa bunge la Tanzania akiwa mgombea mchanga zaidi miongoni mwa wawaniaji wengine. Kufahamu zaidi nini kilimsukuma na kwa nini anatamani kuwa kiongozi, alizungumza na mwandishi wa BBC Martha Saranga.
Nilikuwa mbunge katika serikali ya chuo kikuu ya Dodoma na vilevile nilikuwa waziri katika serikali hiyo hiyo ya chuo kikuu cha Dodoma ya wanafunzi. Kwa hiyo nilivyokuwa chuo niliweza kuwasilisha matatizo ya vijana wenzangu na kuhakikisha kuwa tunayatatua ipasavyo.
Nini kilikusukuma kuwania nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Na kwa hivi sasa kilichonisukuma zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha umoja na mshikamano ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwamba tukiwepo pale tujitambulishe kiuzalendo na tuweze kusimamia pia matarajio ya wananchi wetu ambao ni maendeleo chanya. Kwa hiyo tuende pale kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo, tutoe hoja zenye tija kwa ajili ya taifa letu kwa ujumla na tuweke pembeni tofauti zetu za kivyama.
Pale ulipopewa nafasi ya kuomba kura sasa, siku ile ulijisikiaje?
Nilipopewa nafasi ya kuomba kura nilijisikia furaha. Nilijisikia furaha kwa sababu kwanza niliweza kuonyesha jinsi gani na uchungu na taifa langu, niliweza kufurahi na nashukuru niliweza kufanikiwa katika hilo mpaka katika nafasi ya mwisho nilipofikia, ninashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau katika mchakato huu mzima mpaka matokeo yalipokuja kutoka?
Mi kwa kweli siwezi kusahau mchakato wote kuanzia tulipoanzia mpaka pale tulipofikia. Na pia ni kwa sababu ya nia yangu ya dhati ambayo nilikuwa nayo ya kutumikia taifa langu. Na sitoishia pale kwa sababu uongozi upo ndani yangu na nia yangu ya dhati. Kwa hiyo siwezi kusahau.
Ukijaliwa, Maimuna, unajiona wapi miaka 5 hadi 10 hivi ijayo?
Kitu ambacho nina kitamani kitokee katika maisha yangu ni kuwa kiongozi ambaye ninaweza kusimama na kutetea maslahi ya wananchi kwa ujumla na kuisaidia serikali ili tuweze kupata maendeleo ya taifa letu.
Ikitokea ukapewa nafasi ya uteuzi itakuwaje kwako, utakubali?
Nitakubali kwa sababu nia ni kulitumikia taifa na si kwamba kwenda kutetea maslahi ya vyama.
Msikilizaji, baada ya siasa za hapa na pale za kimataifa na za hata za kikanda, sasa nadhani ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani na Shedrack Mwansasu.
Naam, shukrani sana Karobi. Ni kwamba kwenye tenesi mchezaji Novak Djokovic ambaye ni raia kutoka taifa la Serbia amesema kwamba alikuwa na uzoefu bora zaidi wa yeye kuweza kurejea katika ushindani katika mashindano ya tenesi ya Dubai tangu mwanzo wa mechi yake ya kwanza, akihusishwa katika sakata la chanjo pamoja na sakata lake la visa wakati wa maandalizi ya mashindano ya wazi ya Australia. Mchezaji huyo bora zaidi duniani alikuwa gumzo kubwa kimataifa baada ya kuondoshwa nchini Australia Januari 16 kwa sababu ya sakata hilo la chanjo, lakini baadaye akaweza kurejea dimbani na amefanikiwa sasa kupata ushindi dhidi ya raia kutoka taifa la Italia Lorenzo Musetti akipata seti 6-3 6-3 kwenye mashindano ya ATP ya Dubai. Naye Andy Murray amefanikiwa pia kushinda dhidi ya Christopher Connelly. Kwingineko, bingwa mara nne wa Olimpiki katika riadha Mo Farah hivi karibuni atarejea kwenye mashindano ya Vitality London ya mita 10,000 mwezi Mei mwaka huu. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 38 ni mkimbiaji ambaye anasifika zaidi huko Uingereza. Hajakimbia tangu alipovunjika mguu Juni 2021 na alishindwa pia kufikia muda wa mchujo wa mita 10,000 kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka jana katika mashindano ya Uingereza. Lakini Farah, bingwa wa mita 5,000 10,000 katika michezo ya London na Rio, ni mshindi wa mara 7 wa London katika mita 10,000. Na kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya katika raundi ya 16 ni kwamba mechi Hizo zinatarajia kuendelea tena hii leo kwa michezo miwili, ambapo mabingwa tetezi klabu ya soka ya Chelsea ya England watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Lille kutoka pale Ufaransa, huku Villarreal ya Hispania wao watakuwa ni wenyeji wa Juventus kutoka Italia. Lakini kesho kutakuwa kuna michezo mingine, Atletico de Madrid ya Hispania wao watawakaribisha Manchester United, huku Benfica ya Ureno wao wakiwa ni wenyeji wa Ajax kutoka Amsterdam ya Uholanzi. Na pia kutakuwa na michezo mingine kadha kadha ya mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya England. Kwa ufupi nakomea hapa Karobi. Shukran sana.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Amka na BBC. Taarifa kuu leo asubuhi, Rais wa Urusi Vladmir Putin ameagiza majeshi yake kuingia mashariki mwa Ukraine baada ya kutia saini sheria ya kutambua uhuru wa majimbo mawili ya Ukraine yanayodhibitiwa na waasi wanaotaka kujitenga kwa eneo hilo. Utasikia simulizi la Maimuna Said mwenye umri wa miaka 26 aliye na azma ya kuwa kiongozi kwa kujitosa katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi nchini Tanzania. Na Wakenya wanalalamika kuhusu kuongezeka kwa gharama za bidhaa muhimu, wakiitaka serikali kuchukua hatua kudhibiti hali. Ndilo gumzo letu leo asubuhi, na hii ni BBC. Naam, ni saa 12 zimekatika dakika 16 saa za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati ni saa 11 na dakika 16. Kama ndio mwanzo umejiunga nasi, haya ni matangazo ya Amka na BBC nami Caro Robi, na nikigeukia sasa ukurasa wetu wa Facebook hapa namwona Saida Bendera Kazkazi wa Tandamba, Mtwara, anasema tuko pamoja hadi tamati ya matangazo haya. Lakini vile vile pia hapa namuona Ngalama Maluta kutoka Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania akisema mzozo wa Urusi na Ukraine kama hautatizamwa vizuri mataifa yataingia kwenye vita na walengwa zaidi ni raia wasio na hatia yoyote. Asante sana Sufi Mohamed akisema kwamba huyo dada wa Tanzania ambaye anataka kuwa kiongozi afanikiwe katika ndoto zake hizo. Asante sana. Ayubu Kaguo kutoka Kilombero naye anasema Urusi malizeni tatizo, maana kila siku ni mizozo isiyoisha. Na msikilizaji, na sasa tukiangazia taarifa kuhusu Wakenya kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii kulalamikia hali ngumu ya maisha, wakisema kuwa ongezeko la bei ya bidhaa za kimsingi linawaelemea mno na kuitaka serikali kuchukua hatua za dharura kudhibiti hali, hasa kwa kushusha bei za vyakula kama mahindi, ngano, sukari na mafuta ya kupikia. Tulipokea baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusu wanavyoiona hali hii.
Kwa majina naitwa David Jamba kutoka Kilifi. Mimi ni mkaaji wa Kilifi. Ningetaka kusema kwamba kulingana na vile gharama ya maisha imepanda, mimi maoni yangu ningetaka ushuru upunguzwe. Ukishapunguzwa, bei za vitu zitashuka na gharama ya maisha itarudi chini. Na ningeomba tu serikali isikie kilio cha mwananchi, juu sisi ndiye tuliwapatia kazi na wakasema watatulinda sisi kugharamikia maisha yetu.
Kwa majina naitwa Kamanza Mwatela Bemwaka, na katika swala kama hili ni kama swala linatutatiza kama wananchi wa Kenya, kwa sababu tukiwa sisi ni kama tunasema ni walalahoi, maisha yetu yako chini. Hivyo ni kwamba maisha ya watu kama sisi inatakikana tuwe tuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya chini. Lakini tunaona tunazidi kudidimizwa kudidimizwa kila kukicha, mambo yanazidi kuwa hali si hali. Tufanye nini watu kama sisi?
Kwa majina naitwa Marion. Swala la kwamba vitu vimepanda, bei ya chakula imepanda, ni kwamba swala hili sasa hivi imekuwa mzigo, kwa sababu ukiangalia kwa mfano unga, sasa hii unga paketi moja unapata 2 kgs imepanda mpaka 124. Mimi sasa hivi nimetoka kwa duka, kwa supermarket kununua vitu vya nyumbani, na kwa kweli bei imepanda. Mafuta unapata lita moja imepanda mpaka 325, ambapo kitambo haikuwa hivyo. Na swala hili ni kwamba limeweka gharama kuu ya maisha kwa Mkenya wa kawaida. Kwa hivyo ningeomba rais na pia wale ambao wako uongozini wachukulie swala hili muhimu kidogo na wajaribu kuangalia upande wa ushuru.
Na msikilizaji, hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusiana na kupanda kwa bei za bidhaa muhimu kama vyakula, gesi na mafuta pia ya gari. Na ili kulitazama kwa kina swala hilo katika gumzo leo asubuhi, tunaye Bwana Steven Mutoro wa shirika la kutetea maslahi ya wanunuzi nchini Kenya, COFEK, na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi kutoka Tanzania, Bi Beatrice Kimaro. Na kwanza nimetaka kufahamu hali halisi ikoje nchini Kenya kiasi cha kwamba wananchi wameanza kupaza sauti zao kulalamikia serikali.
Ningependa kusema kwamba limekuwa suala lile ambalo ni ngumu zaidi. Kumekuwa na shida ya siasa na siasa ambayo labda imekuwa haifuatilii labda ile nitasema welfare ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo gharama ya maisha imekuwa shida kabisa, bajeti ambayo inatangazwa, ushuru hautoshi, labda nitasema tu mipangilio zaidi, mipangilio ambazo hazihusishi mwananchi wa kawaida.
Na wanapozungumzia kwamba bei za vyakula zimepanda, pengine tupatie picha ama mtu ambaye yuko nje ya Kenya apate picha ya kuelewa imepanda kwa kiasi gani na kwa muda gani.
Bei ya bidhaa ambazo zinasemekana kuwa fast moving consumer goods zimepanda maradufu kabisa. Kwa mfano, utapata swala la usafiri limepanda labda mara mbili mara tatu. Bei ya vyakula haswa mafuta ya kupika, tumekuwa na chakula ya unga, mahindi, na vyote hivyo vimeweza kupanda zaidi, na nasema average tuseme mara mbili mara tatu kulingana na bei iliyokuwepo labda miaka 2 iliyopita.
Bi Kimaro, pengine tukikugeukia wewe, hali Tanzania nayo ikoje?
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na BOT inaonyesha kwamba kuna ongezeko la bidhaa mbalimbali za nafaka. Kwa mfano mahindi, kumeonekana kuna ongezeko la takribani tani 7,422 kutoka tani 49,643 hadi tani 57,105. Lakini pia kwenye mchele tunaona kuna ongezeko pia la tani 154,394 mpaka tani 164,880. Hali kadhalika kwenye bidhaa ya mtama pia tumeona kuna ongezeko kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na BOT kutoka tani 178,045 hadi tani 182.164. Lakini kwa hali iliyopo sokoni kwa sasa tunaona kabisa hili jambo linakuwa kama lina ukakasi kwa sababu bado tumeshuhudia kuongezeko la bidhaa mbalimbali, ukizingatia kwamba kwa mfano kwa bidhaa ya petroli mpaka kufikia Novemba Disemba mwaka jana 2021, tumeona kwamba kulikuwa kuna wastani wa ongezeko la petroli kutoka asilimia 27.8 mpaka asilimia 39.1 ikilinganishwa na nyakati hizo hizo mwaka juzi, mwaka 2020. Kwa hiyo bado kuna ukakasi kwa sababu kuna bidhaa bado ziko juu sokoni, kwa sababu kuna maeneo mengine bidhaa ziko chini, kwa sababu unajua bidhaa bei yake inatofautiana kulinganisha na eneo pamoja na soko lililopo. Kwa hiyo kuna maeneo mengine bado bidhaa ziko juu na kuna maeneo mengine bado kuna unafuu. Lakini ukiangalia kwenye bidhaa kwa mfano kama mafuta ya kula, bado hili ni mwiba kwa wananchi, kwa sababu bado bei ya bidhaa ya mafuta ya kula bado iko juu ukilinganishwa na miaka mingine iliyopita.
Naam, na nini kinachochea hili ongezeko la bei ya bidhaa muhimu kama mafuta ya kupikia, nafaka na sukari na vitu kama hivyo, unga wa ngano? Kwa nini kinachochochea bei hii kuonekana kwamba imepanda katika kipindi cha miaka miwili iliyopita?
Sababu ziko nyingi. Sababu ya kwanza kubwa ni huu ugonjwa wa korona. Ugonjwa wa korona umepelekea uzalishaji mali na shughuli nyingi za binadamu kusimama. Lakini pia utaona kabisa kwamba kulikuwa kuna ongezeko pia la mafuta, hususan ya mafuta ghafi ambayo ni petroli, mafuta taa pamoja na diesel. Unakumbuka kabisa kwamba, ndugu mtangazaji, bidhaa nyingi zinasafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Shughuli nyingi hizi za kilimo zinafanywa mashambani na ni vijijini, na watumiaji wako kote, wako vijijini lakini pia wako mijini.
Naam.
Sasa ukisha kuwa na ongezeko la bidhaa za mafuta ghafi, hali kadhalika linapelekea bidhaa zingine kuathirika na kupelekea kuwa juu kwa sababu ya ile gharama za usafirishaji.
Lakini pia utaona kabisa kwamba bidhaa zilikuwa ziko chache, lakini mahitaji yalikuwa mengi kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajishughulishi kufanya shughuli mbalimbali. Tumeshuhudia kwa mfano kwa nchi kama ya Kenya na Uganda, sasa hivi ni tatizo kwa sababu kwa kipindi cha mwaka jana na mwaka juzi walikuwa kama wako karantini, hawakuweza kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali kwa sababu ya janga hili la corona. Kwa hiyo lakini pia kitu kingine ni pia watu wengi kupoteza ajira. Watu wengi wamepoteza ajira kutokana na ugonjwa hili la corona, na hivyo wanapelekea kwamba wanaanza kutafuta upatikanaji wa pesa umekuwa ni mgumu, na hivyo inapelekea kwamba kila mtu anakuwa anatafuta unajua chakula ni kitu muhimu kwa mwanadamu ili aweze kuishi.
Naam.
Kwa hiyo chakula kinakuwa kiko juu kwa sababu pia mahitaji ya watu yako juu ukilinganishwa na gharama zingine za maisha ambazo zinaendelea.
Naam. Tukirejelea hali nchini Kenya, unakuta kwamba wengi wanalalamikia serikali kwamba haichukui hatua stahiki kujaribu kupunguza gharama ya maisha na mfumuko wa bei. Unadhani serikali ina njia mbadala ya kuweza kushughulikia hili ili kupunguza makali haya ya mzigo wa gharama za vitu vya kimsingi kwa wananchi wa kawaida?
Serikali haiwezi kosa labda mipango mbadala ya kujaribu kurekebisha ili hali ambayo tuko nayo sasa. Lakini kidogo kabla sijajibu hilo, ningependa tu kujaribu kumkosoa mwenzangu, sababu hapa Kenya pia kuna yale mafikirio kwamba labda janga la corona halikuzuia serikali ama wale wanaosimamia serikali kufikiria jinsi mbadala ya kujaribu kupambana nayo. Corona ilikuwa ugonjwa kama nyingineyo. Kwa hivyo kila mara watu wanapatia kijisababu kulikuwa na corona, ni kama maisha iliisha. Hayakuisha.
Bwana Mtoro, nikiingilia kati, pengine pia nawe nikusaishe kwa hilo unaposema kwamba korona ni ugonjwa kama mwingine, sidhani kama ni kweli, pengine utanisaisha zaidi. Hili ni janga la kimataifa, liliathiri nchi nyingi, yani nchi zote duniani.
Ndiyo
Shughuli za kibiashara, shughuli za kiuchumi, ulimwengu ni kote zilisimama ama zilisita kwa zaidi ya miezi na miaka, na wengine mpaka sasa bado hawajaweza kurejelea hali yao ya kawaida.
nakubaliana nayo.
Naam.
Nilisema swala langu ni kwamba korona kama janga halikuzuia serikali ama wanaosimamia serikali kufikiria masuala mbadala ya kujaribu labda kujitunza. Najua ni janga lilikuwepo, ni sawa, hamna swali pale, lakini nasema halikuzuia watu kujaribu kufikiria njia zinginezo. Kwa mfano Kenya, ile swala ambalo tuko nalo matatizo letu kwamba kubwa ni kwa mfano hivi sasa tunajaribu kulalamika gharama ya vyakula, lakini hasa vitu kama fertilizer kwa mfano, hivi sasa ilikuwa mbolea ikiuzwa labda mfuko wa kilo 50 ilikuwa inauzwa 3,500, hivi sasa wauzwa karibu 7,000. So kwa hivyo mi nasema ni kweli kulikuwa na janga, lakini sipendi kila mara mtu akija kisababu kila mara ni janga la korona. Ndio itakuwa ni tatizo, lakini suala muhimu ni kwamba mimi langu kubwa, labda nitaonekana nakosoa serikali labda vikali, lakini kusema kweli ni kwamba yetu sisi, shida yetu sisi imekuwa zaidi ya mipango mibaya kwenye serikali, haijakuwa haswa zile janga peke yake.
Sera zinakuwa dhaifu ndiposa kwamba makali yanakuwa zaidi, au saa nyingine unakuta kwamba kuna vichocheo vingine ambavyo hata serikali yenyewe ambao ndo watuishwaji dhamana katika ile kurahisisha maisha ya raia wake wanajikuta kama wamejifunga mikono, hawawezi kufanya chochote.
Sababu zinaweza zikawa ziko mara mbili. Kumbuka katika swala hili la mfumuko wa bei, tunaangalia katika pande zote mbili. Kuna zile ambazo ni za nje tunaziita external factors, lakini kuna zile ambazo zinakuwa za ndani ambazo tunaziita ni internal factors. External factors ni kama hizi tunavyosema inflation kwenye soko la dunia. Kukitokea changamoto au majanga mbalimbali kama lilivyo janga la corona, na ikapelekea shughuli za uzalishaji mali zikasimama za binadamu na watu wengi wakapoteza ajira kama ambavyo nilieleza. Hali kadhalika inaweza ikaathiri maisha ya mwanadamu kwa namna moja ama nyingine na kupelekea baadhi ya bidhaa mbalimbali kupanda bei.
Naam, ni kushukuru sana Beatrice Kimaro ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka nchini Tanzania, na vilevile Bwana Steven Mutoro ambaye ni wa shirika la Kenya linalosimamia maslahi ya wanunuzi linalojulikana COFEK.
Ndivyo, asante.
Na kufikia hapo basi, msikilizaji, hatuna la ziada katika gumzo letu hii leo. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Ann Ngugi, fundi wa mitambo Jonathan Mwangi hapa Nairobi na Shedrack Mwansasu kule Dar es Salaam, mimi ni Caro Robi na nakutakia wakati mwema.